Serikali hii lazima ihakikishe michikichi inarudi tena Tanzania kwa kasi ile ambayo zamani tulitarajia ingekuwa. Kuna ardhi mzuri na kuna wananchi wanaotaka, wanaotamani, wenye uwezo wa kulilima. Alafu tusambaze maeneo mengine. Kila unakolima minazi tutapeleka chikichi.
Ni kauli ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwahusia Watanzania kuchangamkia fursa ya kilimo cha zao la mchikichi ili kukidhi uhitaji wa mafuta nchini. Kauli hii inamgusa mkulima huyu ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kitete wilayani Kilosa na anaamua kutenga ardhi yake zaidi ya Hekari 40 kwa ajili ya kupanda michikichi ili kuzitumia vizuri fursa zinazotokana na zao hili.
Kwanza kuvutiwa kupanda michikichi baada ya kusikia huu ni mradi wa michikichi ni wa waziri mkuu na una mikoa mitatu. Ndani ya mikoa mitatu Kigoma, Tabora na Morogoro. Morogoro imo katika mradi huu. Mimi niko wilaya ya Kilosa, tarafa Magole, kata Kitete, kijiji cha Madudu ndiko nilikokuwa naishi na ndiko nilikokuwa nimezaliwa. Kwa hiyo kilichonitia hamasa kabisa kabisa kusikia hii mbegu ya muda mfupi, na kweli mbegu ya muda mfupi ni miaka 3, nimehakikisha mimi mwenyewe.
Baada ya kuanza kukaribia matunda ya kilimo hiki, mkulima huyu anatumia nafasi hii kutoa wito kwa wakazi wa Kilosa na mkoa mzima wa Morogoro kwa ujumla kuchangamkia kilimo hiki.
Sawa na Morogoro, yani tuamke na zao la michikichi kwa sababu ni zao la mafuta, ni zao lepesi kwa muda mfupi na unaweza ukavuna ukajipatia kipato. Na hasa swala la mafuta linasumbua hasa kwa wilaya yetu hii ya Kilosa mkoa wa Morogoro, lakini kwa tukikazana kupanda hii miti kwa niaba ya waziri mkuu tutafanikiwa sana, tutakuwa hatuna shida ya kuomba mafuta, tutakuwa tunapata mafuta kutumia michikichi.
Wataalamu wa kilimo kutoka katika ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kilosa mara kwa mara wamekuwa wakimtembelea mkulima huyu ili kujionea maendeleo yake na kumpatia utaalamu juu ya kilimo hiki. Na hapa mtaalamu huyu anafika shambani kwa mkulima huyu na hii ni sehemu ya mazungumzo yao.
Kwa kipaumbele nimeweka hata mahindi siwezi kulima, nini siwezi kulima, nitalima mchikichi kwa sababu miaka 3 ni miaka midogo sana.
Sahihi.
Kwa hiyo naomba serikali au naomba waziri mkuu aliyoleta mradi huu anipatie mashine ya kukamua.
Sawa sawa.
Yaani ninavyosema
Hii michikichi huku ni miaka mingapi?
Huku ni miaka 3.
Ah, huku ni miaka mitatu.
Huku ni miaka 3, tuna eka 12. Kule nimepanda mwaka jana.
Aha.
Na shamba lingine eka 20 niko huko mwaka jana.
Nimeona kuna michikichi miwili pale imeanza kutoa matunda.
Yaani hii yote unaona hii yote imekushavunja ungo, sione vyote imekushavunja ungo.
Okay.
Ila ile sasa pale ndio wanasema kiherehere. Ule unauona ipo mingi tu.
Aha. Sawa. Na huku kwenye hii miaka 3 umepanda ekari ngapi?
Nilipanda eka 12.
Eka 12. Na hii ambayo umepanda mwaka huu maana tuligawa ile
Tuligawa ile sasa kule ni eka 13.
Ile eka 13.
Kwa eka 25.
Kwa eka 25.
Na mbegu kwa huko kuna eka 20.
Ambazo hazijapandwa.
Zimekwisha pandwa msimu huu, zimekwisha pandwa yako kama yale.
Aha.
Mbegu hii unaona hii hapa. Nimeipata kupitia mabwana shamba Kilosa.
Sawa.
Ndio akanihamasisha.
Ndio.
Nimechukua tari.
Tari sawa.
Tari. Miche hii nilichukua ilikuwa kama miche 500 hivi na kitu. Mwaka jana kwa msimu huu niliokuwa nimepanda nimepata asa.
Asa pale.
Msimba.
Ambapo Zena alikuja pale akakuhamasisha akachukua nini ukaleta hapa.
Kwanza nimechukua miche 700 kumalizia pale. Pili nikachukua miche 850.
Ukapeleka kwenye eka 20.
Eka 20.
Okay.
Kwa hiyo imeenea labda kama
Jumla yote nakumbuka iko mingapi?
Nakumbuka eka 20 kuna miche 800 na kumi na ishirini. Hapa eka 25 kuna miche 1000 na 1250.
Ndio.
Kwa eka 25.
Eka 25. Changamoto gani unakutana nayo?
Kwa kweli changamoto mimi sijawahi kukutana changamoto kubwa. Changamoto ni mifugo.
Ah, okay.
Lakini mimi mkulima anayejitegemea, mfugo haunisumbui.
Hausumbui.
Asisumbuke na mfugo. Aliingia safari moja nilipowapiga milioni wakakata mguu.
Ah, uliwapiga.
Mi shamba yangu ulinzi mkali.
Ah, okay.
Panda. Kwa kweli sasa hivi kwa sababu maeneo ni haba.
Maeneo yangu zaidi nimepanda minazi, nimepanda ndizi, nimepanda na mazao mengine miembe, nimepanda miti kule, unaona ule msitu pale. Sehemu nyingine bado sijajiandaa.
Kwa hiyo eneo ambalo tunaweza kusema kwamba eneo ambalo mpaka sasa umepanda na michikichi ni ekari 45.
Ekari 45.
Hivi kuhusu wakulima wanalichukuliaje?
Wakulima tuna mafungu mawili.
Ndio.
Wakulima anaweza akakwambia mti kama huu mimi nitavuna lini?
Sawa.
Yanachotaka pande mwindi miezi mitatu anakula.
Ndio.
Lakini huu sio ile ya asili.
Sio asili.
Ya asili ni miaka 9.
9, huu ni mitatu.
Mpaka miaka 10. Lakini huu ni miaka 3.
Na umeanza kuona.
Na yani unatoa bila hata wasi. Hivyo kwanza nasema nyinyi ndio viongozi wangu. Naomba waziri aniangalie mpaka msimu unaokuja mwezi huu nipate mashine za kwanza kukamulia.
Ili iwe fundisho kwa
ili iwe fundisho na kwa wengine. Anapokuja mtu anakuta mafuta, anakuta mtu amwese na anakuta mafuta.
Sawa.
Kuna uhaba wa mafuta. Ningeomba viongozi wachukue moyo kama huu waziri mkuu aliochukua zao hili huko, kama kachukua nje kachukua wapi. Sisi ardhi tunayo, halafu tunakuwa na uhaba wa vitu vinavyotokana na ardhi. Inakuwa ni makosa makubwa. Huu mchikichi huu, hii mikoa mitatu iendeleze mchikichi na mikoa mingine ije ifuate fundisho kupitia mkoa huu wa Morogoro na Tabora na Kigoma. Waziri nampongeza sana, Mungu amsaidie, anatoa umaskini.
Ili kupata mazao ya mchikichi yatakayokidhi viwango sokoni, wataalamu wa kilimo huhakikisha ardhi ya wakulima inakuwa salama pamoja na mbolea na pembejeo zinazotumika kwenye kilimo hiki zinakuwa sahihi kulingana na ikolojia ya sehemu husika.
Hili ni zao la mkakati. Chikichi ni kati ya mazao ambayo ni ya kimkakati wilaya ya Kilosa, ambayo kwa sasa inatakiwa tutekeleze ili kuongeza kiwango cha mafuta. Kwa wilaya ya Kilosa, cha kwanza sisi ni kuhakikisha wakulima wetu wanakuwa na ardhi iliyo salama, lakini cha pili ni kwamba hiyo ardhi iweze kutumiwa kwa ajili ya kupanda mazao ya kimkakati ili kuendana na sera ya taifa. Kinachofanyika sasa ni kutumia wataalamu kuwapa maelekezo wakulima wetu, lakini pia kabla ya kuwapa maelekezo hayo tunahamasisha wakulima kulima mazao haya ya mchikichi ili iweze kufikia yale maelezo au lile tamko la nchi kwamba tunataka kuzalisha mafuta. Mzee Mjanganja ni mmoja ya watu ambao waliitikia wito na ameweza kupata michikichi kama unavyoona hii ni miaka 3, lakini pia kuna mwaka mmoja. Hii ya miaka 3 kwa mwanzo kabisa ililetwa na kupitia taasisi ya utafiti ambayo ni TARI, lakini pia yeye aliweza kuchukua michikichi akaweza kupanda kwenye ekari 12. Lakini hii ya sasa mwaka mmoja ambao sasa hivi tunaona kule haionekani, lakini bado ipo. Baada ya miaka miwili mitatu tunaweza tukaona kama inavyoonekana. Hii ilitolewa na kampuni taasisi ya mbegu ambayo ni ASA, ambayo kwa mwaka huu aliweza kupata miti ambayo imeweza kupata ekari 13. Lakini kwa msaada wa halmashauri mzee aliweza kupata ushauri pia kupitia wataalamu wa kilimo, lakini pia wadau mbalimbali waliweza kumshauri, na mwenyewe kwa sababu anapenda kulima hili zao basi ameweza kutekeleza hilo. Na sio hapa tu, ana ekari nyingine 20 ambayo ameweza kupanda michikichi 800. Hivyo wito kwetu sisi tunasema watu kama hawa basi serikali ione kipaumbele namna gani wanaweza kuwasaidia zaidi ya hapa tunapowasaidia sisi kitaalamu, kwa sababu sisi kama idara ya kilimo kupitia halmashauri ya wilaya Kilosa na mkurugenzi, kikubwa zaidi ni kutoa tu ushauri na maelekezo mbalimbali, lakini kama anaweza kupata wadau wengine, kwa sababu serikali ndio inahamasisha, basi ni vizuri kumsaidia upande wa, kwa sababu saizi nimeona kuna uzalishaji ushaanza. Kwa hiyo ni kujiandaa tu sehemu kama hii ili kuhamasisha watu wengine, basi aweze kupatiwa hata mashine ili inaweza kumsaidia hapo baadaye na kuhamasisha watu wengine.
Afrika kuilisha dunia. Samia ongoza njia.
Sisi kama leaders wa Afrika tuko tayari kulisha ulimwengu. Tuko tayari kuiondoa aibu ya Afrika kutegemea chakula kutoka kwengine. Tuko tayari kufanya hivyo.
Tena kwenye nchi yao